Tutakuza uchumi wa nchi kwa kutumia mawazo yale yale, kwa namna ile ile, kwa njia zile zile, pasipo kufikiri njia mbadala.
Lakini mnajua kwamba binadamu tumeumbwa kukataa mabadiliko. Nakumbuka, nadhani mtakuwa mmeona kuna vibonzo kipindi fulani vilitoka baada ya kalkuleta kuvumbuliwa. Walimu walikuwa wanafanya maandamano tena Marekani huko kukataa kalkuleta.
Matumizi ya calculator
Sisi wakati tunasoma tulikuwa tunazuiwa kuingia kwenye mtihani na kalkuleta kwa
na calculator mtihani calculator.
Mm.
sababu tulikuwa tunaambiwa kwamba zina duma za akili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni hulka ya binadamu kukataa mabadiliko mpaka mabadiliko ama yalazimishe au mtu ajione yeye anapata nini kwenye hayo mabadiliko. Na hiyo inapelekea nchi nyingi sana kuchelewa. Na sisi hapa tuna mfano mzuri sana hapa Tanzania. Watu wengi sana wanatumia M-Pesa. Mnajua kwamba vijana waliokuja na wazo la M-Pesa walianzia Tanzania. Tanzania ikakataa. Wakaenda Kenya. Safaricom wakawabeba, Kenya ikakubali. Leo hii teknolojia inatumika duniani kote.
Ndio.
Na royalty, manake ukivumbua kitu unalipa royalty. Ile royalty ya uvumbuzi wa teknolojia ya M-Pesa inalipwa Kenya.
Hailipwi kwetu.
Kwa sababu hatukuirejista sisi hapa. Lakini kwa sababu wakati tulikuwa tunaogopa sana, inawezekanaje bana, unawezaje ukatuma hela kwenye simu na ikaenda, eh? Lakini wenzetu wakaidaka na wakakimbia nayo. Na sasa hivi kuna watu ambao tunasahau kubeba cash kwa sababu kila kitu kipo kwenye simu.
Kiganjani.
Yeah. Sasa na ndo mabadiliko ambayo ni tunapaswa sana, hasa watu ambao wako kwenye maamuzi wanapaswa sana kukumbatia mabadiliko. Na kama hawayaamini wayaanze kidogo. Kuna kitu kinaitwa ni kama maabara hivi, unayaanza mahala ili uangalie, je, ni sawa haya, riski zake nini, tunawezaje ziba hizo riski zisiwe mbaya, then unaenda mbele unafanya. Mpaka leo bado unasikia bungeni wabunge wanasema kwamba tuongeze tozo kwenye airtime, kwenye Mpaka leo unajiuliza hawa watu wanawaza nini?
Kwenye airtime.
Kwa sababu sasa hivi mobile communication ni kama barabara yenyewe inawezesha vitu vingine kufanyika. Yani simu sasa ni muundombinu, ni infrastructure ya kuwezesha kitu fulani kifanyike. Hutakiwi kukitoza, uwezeshe kila mtu aweze kupata, sababu utapata faida zaidi kutokana na matumizi hayo makubwa ambayo yanafanyika. Sasa mawazo mgando na hasa kwa serikali zetu za Kiafrika yanarudisha nyuma sana maendeleo. Wakati tozo zilivyokuwa introduced nadhani 2022 au 2023, kuna mgogoro mkubwa sana wa tozo, mnakumbuka. Ukitazama takwimu kipindi kile ndio kipindi ambacho matumizi yalishuka vibaya mno.
Yalishuka.
Watu waliacha kutumia simu sababu nikituma nakatwa, nayemtumia naye anakatwa.
Anakatwa.
Na makampuni ya simu yalitoa hilo onyo mapema, lakini wakaonekana kwamba hawa wana maslahi hawa, hawataki kupata. Kwa hiyo kuna nchi sasa hivi duniani internet inachukuliwa kama ni human right.
Okay.
Internet.
Ni human right. Kwa sababu ni wezeshi.
Sio tena yenyewe ni product, yenyewe ni wezeshi, kama unavyoona barabara, kama unavyoona viwanja vya ndege, kama unavyoona bandari, ni muundombinu wezeshi. Sasa ni lazima wafanya maamuzi wawe na fikra hizo, au wawepo wachache ambao wanawakumbusha wenzao yanapotokea mawazo ya kudhani kwamba unaweza kazi yako ikawa ni kunyonya tu, kuextract kutoka kwenye ubunifu au vitu kama hivyo. Yeah.
Kumekuwa na, kwa mfano umezungumzia kulinda mifumo ya kale. Hapo hapo kumekuwa na kuzungumzia kwa tozo, ukiachana na tozo za miamala, sasa hivi unasikia labda content creators watu wanatakiwa labda wakajisajili, vitu kama hivyo. Kuna ada za YouTube ambazo mtu ukitaka kuwa YouTuber unatakiwa ulipe na vitu kama hivyo. Kwa maoni yako sasa, ndio ungekuwa sehemu ya wafanya maamuzi serikali, wakati mwingine bana, hawa watu wanatengeneza fedha, sisi tunahitaji kwamba hiyo inabidi tupate na sisi, kwa sababu digital ndo dunia ya sasa. Tunafanyaje sasa tuwaumizi hawa watu watengeneza maudhui, lakini pia hatuathiri mfumo wa kodi wa kinchi ama tozo?
Yeah. Kwanza hayo mambo ya kusajili na nini, unajua ni control, eh?
Yeah.
Ni udhibiti, ili ukifanya kitu ambacho watawala wataki iwe rahisi kukunyang'anya hiyo leseni, kwa sababu kusajili maana yake ni kwamba ama unapewa leseni au kwa mtu anayekwambia sajili anao uwezo wa kusema kwamba hapana, wewe hujasajiliwa, kwa huwezi kufanya hilo jukumu ambalo mnalolifanya.
Mm. Mm. Hicho unachofanya.
Na sasa hivi nyinyi kwenye sekta ya habari kuna mpaka ithibati na kwamba usipokuwa umefikia vigezo fulani fulani, wewe sio huwezi kufanya kazi ya habari.
Mm. Ya habari. Mm.
Kitu ambacho ni udhibiti tu, kwa sababu dunia ilivyo sasa hivi, mtu ambaye kamaliza la saba yuko kijijini huko anaweza kuwa mwanahabari, sababu yeye anaweza akaamua tu, mimi kazi yangu hapa kijijini kwetu ni kuangalia katika mabomba 10 yaliyoko kijijini mangapi hayatoi maji leo, akarekodi kwenye simu yake akarusha kuonyesha kwamba yes.
Mm. Mm. Akahabarisha.
Kwa hiyo ni fikra zetu, na nadhani pia ni legacy ya ujamaa labda, na kuwa kwenye mfumo wa chama kimoja kwa muda mrefu sana.
Mm.
Fikra zetu ni dhibiti, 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 badala ya wezesha, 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 wezesha.
Mm. Mm. Wezesha, wezesha. Mm.
Sasa tusipohama kwenda kwenye hilo hatuwezi kwenda kokote.
Mm.
Na sasa hivi wewe uko na content yako unaiweka kwenye nini? Unaiweka kwenye platform ambayo si wewe ulioitengeneza.
Mm.
YouTube hujatengeneza wewe,
Mm.
Facebook hujatengeneza wewe, X hujatengeneza wewe, na platform nyingine zote
Mm. Mm. Mm.
duniani huko. Hizo digital taxes zinachajiwa kwa hao ambao wametengeneza hizo platform, sio content creators.
The platforms. Mm.
Sababu content creators wako unawapa fursa, kwa sababu kuna mtu ambaye leo sehemu kubwa ya mapato yake ni anachokiweka kwenye YouTube.
Mm. Mm.
Yeah. Na wanaishi.
It's true. It's true.
Yeah.
Mm.
Sasa wewe ukitaka umdhibiti huyu amesha kupunguzia tatizo la ajira huyu.
Mm. Yuko busy.
Yaani wewe, yes, wewe huna uwezo, uchumi wako hautengenezi ajira za kutosha.
Mm.
Mm.
Vijana wameamua kujitengenezea njia zao za kupata kipato.
Mm.
Sio lazima uende kumchaji yeye, kwa sababu yes ataenda kununua kitu.
Mm. Mm. Mm.
Kuna kitu utanunua nchi hii bila VAT,
Amna.
Hapana.
si utakuwa umeshalipa.
Mm.
Mm.
Ukienda kununua soda utakutana na kodi rukuki, mafuta hapo tunataka kuongea.
Mm.
Wewe wezesha watu wawe na kipato, alafu utapata kodi zako through indirect taxes, na utaweza kuwa umepunguza tatizo la kabisa, na kila kitu utakiona kina charge.
Mm. Mm. Atanunua umeme, atanunua mabando.
Na tutafuta na kuondoa wananchi lialia.
Mheshimiwa Zitto, ulikuwepo bungeni mfano wakati sheria ya huduma ya habari inapitishwa ya 2016 ambapo ilisainiwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania muswada kuwa sheria tarehe 16 mwezi wa 10 16.
Na sita.
Ililetwa bila hati ya dharura. Jadiliwa, ililetwa tarehe 16 mwezi wa 9, tarehe 4 mwezi wa 10 mswada ukasomwa mara ya pili, tarehe 5 ikamalizika, ikasainiwa kuwa sheria. Mchakato ambao ulienda kwa haraka sana. Ulikuwa mbunge pia. Ulitengeneza hoja kwa sababu kuna siku tulikuwa na mkubwa Sam tukasema kwamba watu wengi wanalaumu matokeo. Hata hizi sheria, tozo, kodi zote zinapita katika chombo ambacho kinatunga sheria ambayo ni bunge. Kwa namna gani ambavyo hizi sheria kuna namna yote kwamba ina maana umekuwa mbunge kwa muda mrefu, ni kwamba huwa hamuoni athari zinazotokea, kuna huwa mnafumbwa macho, kuna jiwe mnafungwa, ama kuna namna. Hebu mimi naomba nijue mechanism inakuwaje mpaka tunapitisha hii miswada.
Naomba hilo swali.
Unajua hiyo sheria ya habari ndio sheria ya kwanza ambayo Nape alileta bungeni akiwa waziri. Maana Nape ndo alikuwa waziri wakati huo. Na mimi na Nape ni marafiki sana. Sana, yani beyond urafiki wa kawaida mpaka kwenye familia. Watoto wetu wanasoma pamoja, mtoto wake anakuja kulala nyumbani, mtoto wangu aenda kulala kwake, yani hivyo. Yani marafiki hasa. Lakini niligombana naye sana kuhusu hiyo sheria. Na hata ukimuuliza leo atakwambia hivyo. Nilimpinga sana kuhusu hiyo sheria. Na tuliipinga kwa nguvu sana. Lakini tulikuwa wangapi si bungeni?
Wachache.
Yeah. Kwa hiyo tulisikika, lakini wengi walipata walichokibeba.
Walipitisha.
Kwa hiyo kama mnataka sheria nzuri, hakikisheni bunge lina balance nzuri. Bunge likiwa na balance nzuri kati ya wabunge wa upinzani na wabunge wa chama tawala, hamtapata sheria za ovyo ovyo. Lakini pia sio swala la wingi wa watu tu, lakini pia na ubora wa hao watu. Kuna sheria mbalimbali ambazo sisi tumefanikiwa kuzipush bungeni tukiwa wachache. Mimi wanapenda kutoa mfano wa hii hoteli wakati inaanza ilikuwa inaitwa Sheraton. Mnakumbuka?
Ndio.
Alafu baada ya miaka 5 ikaitwa Kempinski. Mnakumbuka?
Yeah.
Hii haikuwa Kempinski.
Haikuwa Movenpick.
Movenpick.
Movenpick, yeah.
Ikaitwa Movenpick. Alafu baadaye ikaitwa Serena. Hii hoteli ambayo tuko hapa ilikuwa mtu anaweza akaanzisha akawa na biashara Tanzania, ameisajili nje huko Netherlands, wapi wapi, alafu baada ya miaka 5 ya kupata ile tax holiday akaibadilisha jina juu kwa juu au akaiuza juu kwa juu, na Tanzania isipate chochote chochote. Ndiyo hadithi ya Celtel, Zain, Airtel.
Airtel.
Ndio hadithi ambayo unaikuta kwenye mining sector, unaikuta kwenye mafuta na gesi na kadhalika. Na hiyo hadithi iliisha mwaka 2012 June. Mimi nilipeleka mswada bungeni wakati wa sheria ya fedha ya mwaka 2012. Na nilikuwa mbunge wa upinzani, tena nilikuwa shadow minister of finance wakati ule. Na nilianza 2011 ikagonga mwamba. Lakini nilipoizungumza 2011 kama ilikuwa na make sense kwa baadhi ya wabunge wa CCM, including Mama Makinda kwa speaker wakati ule, na pia Commissioner General wa TRA wakati ule mzee Harry Kitilya. Harry akaja ofisini kwangu akasema, hebu nielezee vizuri, nirudishe tena. Mama Makinda akaniita akiwa speaker, sema nimekuona umeleta huu mswada, lakini nadhani hukuandaa wenzako. Mbona kama ni jambo ambalo lina maana kwa nchi, hebu nielezee. Nikamuelezea, akaniambia bajeti ijayo lilete. Bajeti ijayo nikalipeleka. Tukaanzia kwenye kamati ya wakati huo Mama Makinda ameunda kamati ya bajeti, kamati ya fedha imebadilishwa ikawa kamati ya bajeti. Kuna mzee Chenge ndo wamo mule na kadhalika, na nikashindwa kwenye kamati ya bajeti. Na nikaenda kumwambia spika kwenye kamati ya bajeti wamekataa hoja yangu. Kwa hiyo hawezi kuingiza kwenye ripoti ya kamati. Sababu bungeni ukitaka ufanikiwe jambo lako, ishawishi kamati husika ilibebe, kwa sababu kuna haya jambo la kamati, wabunge wengine Ni vigumu kulipinga kwa sababu ukilipinga wanasema subiri na sisi kamati yao tutapinga. Kwa kuna haya. Kwa nikashindwa pale kwenye kamati ya bajeti, ilikuwa inaongozwa na Mzee Chenge. Kwa nikaenda kumwambia spika. Spika akasema lilete kamati ya bunge zima tuone wanaopinga, tuende kwa hoja. Kwa hiyo wakati ule waziri wa fedha ni marehemu yule mbunge alikuwa wa Iringa, Mgimwa, marehemu Mgimwa. Kwa hiyo mimi kamati ya bunge zima, sheria ya fedha imekuja, anasema lazima tudhibiti haya makampuni ambayo yanabadilisha, wanauziana asset huko duniani, Tanzania haipati chochote. Nika submit mswada. Waziri akapinga. Sababu ameshapinga kwenye kamati ya bajeti, lazima aendelee kupinga bungeni. Waziri akapinga. Kumbe Mama Makinda kapanga wabunge wa CCM kadhaa waunge mkono. Wakaunga mkono, waziri akapinga. Sasa kwenye kamati ya bunge zima mwenye hoja ndio anaongea wa mwisho. Kwa akanipa nafasi ya kuongea wa mwisho. Nimekaa tu, waziri anataka kusimama kupinga, Mama Makinda akasema, waziri, hata hili unapinga? Waheshimiwa wabunge mnasemaje? Ndio. Tukatunga sheria kutoka kwa mbunge wa upinzani ambayo leo hii imeingizia nchi yetu mapato mengi sana, kwa sababu huuzi asset ambayo iko Tanzania bila serikali yetu, bila Tanzania kupata capital gains tax. Na kuna wale sasa hivi ni Puma, walikuwa nani Puma? BP waliuza kwa Puma, sijui makampuni huko ya gesi yakauziana, hela yote inaingia Tanzania. Sasa sheria ya habari tulishindwa, tulisema ukienda kwenye Hansard za bunge utaona tulishindwa, tulijenga hoja zetu na serikali ina wabunge wengi ikawa imeshinda, na lakini haina maana kwamba wabunge ambao wako kwenye bunge hivi sasa baada ya kuwa wameiona inavyotekelezwa wakashindwa kupeleka hoja za kuibadilisha. Yeah.